Na yasikitisha taksir hii ikipatikana kwa tulab ilm, kwa talib ilm ana taksir katika alaka yake baina yeye na kitabu cha Allah. Kwa kadri ya vile unavyojishughulisha na kusoma kitabu cha Allah, ndio kadri Allah anavyokufungulia katika ilmu. Ikiwa alaka yako na Qur'an ni dhaifu, wama ubarri'u nafsi, nisiseme haya maneno kwa sisi tujitakasa kwa tuna alaka nzuri, la, kila mtu ajiangalie nafsi yake, kila mtu ajiangalie nafsi yake, ajihasib, ajihesabu nafsi yake, yuko vipi alaka yake na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa alaka yako ni dhaifu baina wewe na kitabu cha Allah, hadha la yu'anu, huyo atasaidika vipi ili kufungukiwa katika ilmu wakati yeye habari hana? Kuna baadhi ya watu ni tulab ilm, hata wasoma katika marakiz, akipata nafasi yoyote ya kuondoka pale mahali ataondoka tu, chochote kile kipata. Nakumbuka kuna ndugu yetu mmoja ni mwalimu wa Qur'an, mwalimu wa Qur'an miaka mingi sana. Mwalimu akatoa vijana hafadha. Kumbuka kiasi yapita miaka 10 na zaidi, mpaka kuna vijana tulikuwa tukiswalisha na wao salatu tarawih Qur'ani nzima, na mwalimu yule akija na wao akiswali nyuma yao. Mara miaka mingi ikapita, simuoni yule mwalimu. Wallahi siku moja mmemwona dereva wa tuktuk, nasimamisha tuktuk hivi, dereva wa tuktuk, ustadhi wafanya nini? Alipata tuktuk. Yani wawacha kusomesha Qur'an, alikuwa na boarding asomesha Qur'an qismu dakhili, wawacha kusomesha Qur'an wa dereva wa tuktuk. Si haramu kupeleka tuktuk, la, lakini we manzila yako iko tofauti. Wewe ni mwalimu wa Qur'an, watoa vijana hafadha likitabillah, na wewe umehifadhi Qur'an yote, wawacha khairi yote ile. Leo umekuwa dereva, wallahi antafuta kila njia apate tuktuk yake. Alipopata tuktuk, basi wachilia mbali, somesha somesha Qur'ani hapa nini. Wawacha sehemu ambayo Mtume sana khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, yani mtu yuwawacha tu hivi hivi kwa ajili ya dunia. Basi muwacha kwa ajili ya dunia, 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 tuktuku ambao kwa siku zapata 500 bwana, tuktuk. Salala jamaa, yani wajishukisha chini kiasi gani mwalimu wa Qur'an. Hasa na wengine tulab alilm akipata tu fursa ashaondoka. Kuna watu wamo, wallahi mmoja anishtakia, akh mmoja na markaz ya tahfidh al-Qur'an Somali, katika nchi ya Somalia, asema wamaliza vijana Qur'an, akimaliza tu enda Amerika, yuenda Amerika ama yuenda kwetu nini huku Britania, Uingereza. Ahifadhi Qur'an, akili yake yote nikihifadhi Qur'an nikienda kule nitapata pesa nyingi kisomesha. Akili yake yote yazunguka hivyo. Sasa mimi namwambia kwa nini usisomeshe? Maana alikuwa alalamika walimu wachache. Kwa nini usihifadhishe kisha wale watoto wasaidie kusomesha? Sema wapi, sipati. Bali wale vijana sema asilimia zaidi ya 90 wasoma pale, akili yao yote iko Marekani. Lini nitamaliza Qur'an niruke nende zangu Marekani? Maisha gani haya ya tabu? Maisha ya tabu, wahifadhi Qur'an, wasoma kitabu cha Allah. Subhanallah, yuenda mahali basi ageuka yoyoyo. Kesho usishangae ukamwona amevaa cheni. Na marafiki wabaya pia wasababisha watu kuigura Qur'an. Kuna kijana alikuwa katika musabaka wa Qur'an, naweza kusema sijui kumtofautisha akisoma yeye na Khalil al-Husari, namna alivyokuwa na sauti kama yuqallid yule Muhammad Khalil al-Husari, sijui tu Khalil al-Husari vile vile. Akachukua namba 1 shindano la Qur'an Ramadhani, siku ya Eid, kuna marafiki zake amevaa cheni, hafidhu namba 1, adunda. Wale wasimamizi wa lile shindano wakamuona, walivyomuona wakampokonya, hata lile jina lake likafutwa kule, kuhesabiwa kuwa ni mshindi, wala kuwekwa kwenye tarehe ya wale washindi kuwa ni mshindi. Hafidhul Qur'an, mtu yuko vizuri kabisa kusoma Qur'an, afanye vituko kama hivi. Ndiko kuigura Qur'an, kutoitendea kazi.
Na mifano kama hii ukiipiga ni mingi sana. Sallallahu yahdiyana jami'an. Sasa tuje kwa awamu. Awam ndio kabisa. Pengine mtu haione Qur'an mpaka ifike Ramadhani. Tena Ramadhani lile kumi la mwanzo lile shindikizo la watu wote wako na moyo wa kufanya ibada, basi likipita lile kumi la kwanza khalas, ile himma yaisha, kwa sababu ilikuwa hamtambui Allah alivyokuwa katika hali yake. Taarraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda, huku ulikuwa humtambui, kisha wataka kusaidia Allah subhanahu wa ta'ala wakati wewe muhitaji, na ulikuwa humtambui wakati wa hali zako za kawaida. Wallahi hili jambo ni hatari sana. Ukisoma hii aya, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, nani katika sisi aweza kujitoa nje ya hii aya? Sahihi. Ndio sababu mimi nafikiria simo katika hii aya. Wallahi umo, kama si moja ya pili, kama si ya pili uko kwenye ya tatu. Hatutoki nje ya haya aliyozungumza Ibn Qayyim rahimahullah. Ikiwa waisoma Qur'an hakuna amali, ikiwa waifanyia, yani kila mahali ukiangalia utajikuta una upungufu, waingia katika hii aya.